CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi, yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Mkumbuke kuwa baraza letu hili liliundwa rasmi tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2016 ambapo alichaguliwa Mheshimiwa Jacob Boniface kabla ya mgawanyiko wa halmashauri na baadaye Mheshimiwa Benjamin Sitta kuwa meya wa manispaa ya Kinondoni. Hakika kwa uongozi wa Mheshimiwa Benjamin Sitta ameliongoza na kulisimamia vizuri baraza la madiwani na kuleta ufanisi mkubwa. Manispaa ilikuwa kwenye utulivu mkubwa sana, hasa katika hali ya kisiasa. Mheshimiwa, kunapokuwa hakuna hali ya utulivu kwenye nyanja ya kisiasa, vurugu inakuwa nyingi. Kila mtu atasema lake, huyu atafanya hivi, matokeo yake kila kitu kitakwama, hakuna kitakachoweza kuendelea, itakuwa ni vurugu tu. Kwa kawaida katika dunia nzima siasa iko juu ya kila kitu. Naanza siasa kule, tunafuata sisi vidampa huku chini. Siasa inapokuwa na mtikisiko, vichwa vya watu vitulii na mambo hayawezi kwenda. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru sana mstahiki meya, alituliza sana baraza la madiwani kama ambavyo amesema Mheshimiwa Manyama. Wengine kwa anasimama na kutukana. Nafikiri mnakumbuka Mheshimiwa Mdee amesema pale anatukana anavyoweza, lakini Mheshimiwa Meya hakuwa kusimama na kuinua kiti na kumtupia. Of course alikuwa anafanya kazi ya kumkaba governor. Unajua yeye ni kijana. Nilikuwa naweka governor kidogo, maana yeye pia ana roho kama watu wengine. Tukavumiliana mpaka tumefika hapa. Kwa hilo mbele yenu naomba nimshukuru sana. Alikuwa ni msikivu, mvumilivu. Lakini na pili niwashukuru waheshimiwa wote madiwani. Tumekuwa wote kwa kipindi hiki, tumeelekezana vizuri. Tulipotofautiana, tulitofautiana lakini baadaye tukaelewana. Tunatofautiana leo lakini baadaye tunakuwa kitu kimoja, tunasonga mbele. Na kuwa kitu kimoja ndio kumefanya mpaka leo mwanze kunipongeza, mwanze kumpongeza Mheshimiwa Mstahiki Meya, sisi tuanze kuwapongeza waheshimiwa madiwani, CMT ianze kupongezana, ni kwa sababu wote tulikuwa kitu kimoja. Kama alivyosema Mheshimiwa Songoro, tofali haliwezi kukaa juu ya ukuta kama lijasukuma tofali jingine, na linavumilia kupigwa pia ule mkono wa kurusha udongo, linavumilia ili iweze kukaa sawa, lazima likubali ile pambizo ikae sawa, lakini litapigwa na lipu pia. Baada hapo mambo yote yanakuwa sawa, na ndio utaratibu ambao tulikuwa nao sisi humu ndani. Nawashukuru sana kwa niaba ya CMT. CMT wale wakuu wa idara ambao wamekuwa hapa muda mrefu, wao wenyewe walikiri kwamba kwa miaka yote ambao walikaa hapa hakuwahi kuwa na baraza lililotulia kama hili.
Niwashukuru sana waheshimiwa madiwani. Kwa kweli tumekuwa kitu kimoja, tumepambana sana, lakini wote tumekuwa kitu kimoja katika kuamua. Hakuna hata siku moja baraza hili limewahi kupiga kura kwa kutofautiana maoni. Halmashauri zingine kila siku vikao vinaishia kupiga kura. Wanaotaka wanyooshe mikono, kura zihesabiwe, lakini hapa tunabishana, lakini mwisho wa siku tunafikia mwafaka. Kwa hiyo pongezi za usimamizi mzuri wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni zinawaijia nyinyi, lakini bila management imara inayoongozwa na mkurugenzi tusingeweza kufika hapo. Na leo nadiriki kusema kwamba manispaa ya Kinondoni, uongozi wa mwaka 2015 mpaka 2020 umeweka historia katika nchi yetu Kwa kutekeleza miradi mingi kwa kipindi chake. Kwa hiyo waheshimiwa, mtembee kifua mbele, mjue mmeweka historia na rekodi ziko wazi. Ni halmashauri ya manispaa ya kwanza kuwa na kiwanda cha kuchakata mbolea, manispaa ya kwanza kuwa na chuo cha ufundi, manispaa ya kwanza kuwa na kituo cha afya chenye ghorofa 4, manispaa ya kwanza ina, yani ni mengi mpaka naona nitawachosha, lakini katika nyanja nyingi sana manispaa imeweka historia. Kwa hiyo mtembee kifua mbele, mjue tumetenda haki katika kipindi chetu, na ushahidi tutawatengenezea nakala ambazo mtakwenda kuonyesha yaliyofanyika katika kipindi cha miaka 5. Kwa hiyo kwa yote haya ningependa sana kumpongeza mkurugenzi kwa sababu tulipokubaliana alikwenda akahakikisha 60% zinazokwenda kwenye miradi zikikusanywa zinakatwa pale pale zinakwenda benki. Kwa hiyo hakutaka kuwa na kishawishi cha kushawishiwa mambo mengine ya kufanyika ambayo sio miradi ya maendeleo, kitu ambacho kimesababisha fedha ile kwenda mahali husika pindi pale inapoingia. Ni vitu ambavyo hatuvioni kwa mbele, lakini vina impact kubwa sana. Kwa hiyo tunampongeza sana huyu mzee. Najua leo kichwa mzee leo inabidi kiwe kikubwa, maana yake leo sifa ni nyingi, lakini unastahili sana mzee, unastahili sana. Lakini mkurugenzi bila timu yake management tutakuwa tunadanganya. Management tumefanya kazi kubwa sana, tumepambana sana humu. Tulikuwa na wenzetu wakahamishwa, wakaondoka, lakini management imekuwa sehemu kubwa na sehemu muhimu sana kuhakikisha yote haya yaliyoagizwa yanatekelezwa, lakini ya kuwa na ubunifu na mengi hajasemwa. Juzi tulikuwa na taarifa kesi za halmashauri tumeshinda, tumeokoa zaidi ya bilioni 6 ambazo ilikuwa tulipe kama fidia kwenye hizo kesi. Kwa kila idara inapambana kivyake.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.